Njua, kijana kutoka Embu ambaye anatumia jivu na bidhaa mbalimbali ili kutengeneza makaa. Aidha, anawaomba wenyeji kutupilia mbali dhana ya kuwa lazima ukate mti ili upate makaa. Tupate taarifa hiyo.
Tu wakati nilitengeneza mashini ya kwanza, nikaona hiyo makaa neighbors wanaitaka sana, wanakujia nyumbani, so nikaona ni biashara tunaweza anza kidogo. So nikakuja tukasaidiana na watu wachache. Kwanza nilikuwa nimeajiri watu watatu wa kuoperate hizo mashini. Na alafu huko kwa ground natafuta wengine wa kutafuta raw materials ambazo ni njifu, ile mapaki ya makaa ya waste ukichoma, alafu unatumia ile miogo. So nikatafuta watu watengeneze, watafute hiyo raw material, tukaanza kutengeneza. Soko tulianza na hapa nyumbani, tulikuwa tunauzia ma neighbors, ikaenda ikafika ile town iko hapa karibu, ikaenda ikafika ile town kubwa kule Embu town, ikafika mpaka Kirinyaga, saa hii imefika mpaka Meru. Demand imekuwa juu, na nikaweza kuongeza mashini nyingine, nikakuwa na mashini ya pili, nikaongeza mashini nyingine ikakuwa mashini ya tatu, alafu nikaongezea watu. Saa hii nikiangalia mpaka wale wako ground wanatafuta raw material, niko na watu zaidi ya 300 na wote, kila mtu anapata chakula hapa kwangu kwa hii kazi.
Tangu tuanze kutumia hii makaa ambaye tunaita charcoal ya Bridget Charcoal, ni makaa ambaye imetusaidia sana. Tukaona ni afadhali kuitumia, kisha na maana unapoweka ule moto unachukua masaa 12. Lile lingine ukisachemsha chakula imeiva vizuri, makaa bado inawachwa ikichomeka. Unachukua maharagwe yako kidogo na mahindi yako kidogo, unaweka pale kwa ile jiko. Kwa hivyo unapoendelea kulala, yale makaa bado utapata kile githeri kimeiva asubuhi, utakula vizuri. Tunaona ya kwamba ni afadhali kuliko ile makaa ya mbeleni ambayo tulikuwa tukitumia mbeleni, mpaka ushughulike ukate miti uchome, na miti naye kuna uhapa.
Okay, hii kazi nimeianzia hivi majuzi, lakini nimeona faida yake. Juu nilikuja hapa nikiwa sina chochote, saa hii at least najifanyia fanyia mambo, naweza jinunulia kitu, naweza jilisha watoto nyumbani, naweza pia kutumia wazazi pia kitu wakakaa wakiwa sawa. Imenisaidia mahali kwangu pia, naweza sema imenisaidia.
Naam, taarifa ya